Hivi wewe ni kichaa wewe? Yaani umeniacha mimi sebleni, wewe umelala chumba. Kani, tusijisahau sana. Mimi na wewe ni marafiki tu. Aya, nenda kambembeleze demu wako.
Sio muhimu sana kama wewe. Yeah.
Kuna kitu natamani leo. Natamani kuwa maji sana leo. Sijui kama itawezekana.
Sasa. Nipo kwa ajili yako.
Kweli?
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni.
Ushaanza kulewa.
Hata sijalewa. Sawa sawa. Sawa.
Ungepokelea simu tu. Jua ni mpenzi wako anakupigia.
Achana naye kwangu. Nikwambie kitu kani. Unajua wewe ni mtu mzuri sana kwangu. Na katika kitu nafurahi ni wewe kuja kwenye maisha yangu. Lakini Mungu kanikutanisha na wewe, hilo tu naweza kumshukuru.
Halo. Yaani niko naye hapa kwangu na ameshalewa. Sijui unaweza ukamfuata. Okay, sawa.
Wewe naye, nataka kuambia umuite huyo mpumbavu ni nani, lakini mbona unapenda kuniharibia siku mimi? Ah. Acha kujifananisha wewe na huyu mtu jamani, nikwambie mara ngapi unielewe, lakini utajua wenyewe.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali.
Nono. Umemfanya nini Nono wewe? Nakuuliza umemfanya nini Nono?
Hivyo wewe Kama nani? Wewe ni nani wa kumgusa huyu? Ha? Umesubutu vipi na kuuliza? Katika kitu sipendi kabisa ni mtu yoyote kumgusa huyu. Huyu ni mtu muhimu sana kwangu. Sana. Alafu wewe mbwa sijui umetokea wapi, unakuja kuharibu tu starehe za watu. Na ukitaka niendelee kukuchukia. Hebu ondoka.
Ni kama
Toka bwana wewe.
ngozi nikiwa mzima,
Toka. Toka.
mshika kibatari niliyemtegemea amekizima.
Na wewe. Oh, mwita wa nini huu mwita wa nini? Na nishakwambia wewe ndo mtu muhimu sana kwangu. Kulikuwa na haja gani ya kumuita huyo hapa? Usimuite tena.
Ni mpenzi wako na ndio maana nimemwita aje akuchukue.
Ah.
Kani, lazima niutafute udhaifu wako na niupate, ili niweze kuutumia kumpata Nuno.
Nimechunwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima. Taa imezima, nipe nguvu, subira isinitupe, nipe nguvu.
Jamani, katoto kazuri hata. Najua unanipenda na mimi nakupenda sana, lakini hatuwezi kuwa pamoja. Sasa eti.
Nitaka nikwambie kuwa nasikia njaa.
Sasa nenda chumbani pale chukua hela nunua chakula. Oh, yani.
Vipi Kani?
Safi, karibu.
Asante. Umeshindaje Nono?
Salama, mambo.
Poa. Samahani Nono, kama hutojali nilikuwa na maongezi kidogo na wewe nje hapo.
Samahani dada, na maongezi nayo.
Kani, nadhani umetuachia jukwaa sasa. Tunaweza tukasemezana angalau mawili matatu. Natamani sana kujua ukaribu wako wewe na yeye ulianzaje?
Mimi na yeye nani?
Namzungumzia Nono hapa.
Nataka kujua ukaribu wako wewe na Kani upoje?
Wifi bwana. Mimi na Kani ni marafiki tu kama unavyojua. Sasa kwa nini umeuliza hivyo? Na unajua kabisa sisi ni marafiki wa kawaida. Sio?
Sawa, ni marafiki, ndo nataka kujua huo urafiki wenu yani upoje upoje?
Alikuja kipindi ambacho sina mtu mwingine yoyote yule wa kuwa upande wangu. Kiukweli mimi nimelelewa na babu yangu. Simaanishi kwamba mama yangu na baba yangu wapo, hapana. Walifariki kipindi nikiwa mdogo sana. Hivyo babu yangu ndo aliyenilea. Lakini babu yangu pia akafariki. Sikuwa na mtu mwingine yoyote yule kwenye maisha yangu. Yeye ndo alikuwa mtu wa pekee kwangu. Baada ya msiba kuisha, nyumbani nilikuwa mpweke sana. Hivyo nikaona bora nitoke nitembee tembee. Nilipokuwa njiani nikahisi njaa. Hivyo nikaingia mgahawani kwa ajili ya kupata chakula. Nilipofika huko ndipo nilikutana na Kani. Alikuwa kijana mwema sana kwangu. Alikuwa mtu mzuri sana. Mwanzo nilijua huenda yeye siku hiyo alikuwa sawa. Lakini kumbe yeye alikuwa hayuko sawa zaidi hata ya mimi vile venye sikuwa sawa. Ila namshukuru kwa sababu yeye ndo mtu pekee aliyenifanya mimi kuwa sawa. Hivyo tu.
Umesema sasa hivi upo sawa, si ndio? Tafadhali naomba ukae naye mbali.
Siwezi kukaa naye mbali.
Kwa nini huwezi?
Siwezi kwa sababu nampenda. Kuliko nikae naye mbali, ni bora mimi nife. Lakini sio kukaa mbali na yeye. Samahani. Yaani naomba nisamehe tu.
Yaani unamzungumzia Nono? Mimi na Nono tulikutana baa. Hiyo siku nilikuwa nimetoka msibani kumzika mamangu mzazi. Nilikuwa na maumivu sana. Isitoshe, nikakutana na tukio lingine tena nyumbani. Wife nilikuwa nimemwacha nyumbani, alikuwa ametangulia. Aliniacha msibani. Kurudi nikamkuta yuko na rafiki yangu. Kwani nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Ikanibidi niende zangu baa. Kwa ninachokumbuka ni kwamba Nono nilikutana naye baa.
Sawa. Kama hautojali tafadhali. Hivi unaweza ukastopisha huo ukaribu wako ulionao wewe na Nono?
Wewe hapo ndio ambaye inatakiwa utoke kwenye maisha ya Nono. Nadhani utakuwa umenielewa, si ndio?
Na kwamba unahisi Nono ana umuhimu sana kwako kuliko mimi.
Yeah. Ndio maana unanikuta muda wote nipo na Nono.
Kama